First of all, we're happy to be here. One loop to go. With the power stage left, looking forward to it. Hopefully try and get maximum points there. As for the 33-kilometer stage, I wish we could run it again. We like the long stages, but unfortunately it was not run the first time round. So we take what we get and we go back into the last 9 kilometers and the club, and inshallah, hoping to be back here.
Yesterday was tricky. I think you saw what happened with our car. We seized the rear diff. So we limped through three stages. Thankfully, we made it to service. We were able to change the diff. And we continued with the night stage, so we remained in the race. Today, our plan was to just take it easy and just attack from the back. I think that has worked because we've seen a number of our friends falling out and we're still in. So two more stages and we'll see what happens. We just hope to finish.
It's not easy, but we're trying to finish through now. You know how it's been the rest of the day. It's been so difficult, hot, and the cars are boiling now. We just need to make it to the finish. That's the most important thing right now. A lot of buntings were broken. You know, other driver, you know, when you come in high speed, you miss. So when the buntings broke, you come now fast, you miss the turn, you reverse. So we lost a lot of time, but yeah, at least we made it in one piece without damaging the car. You know, that's the main thing. Just press where it's necessary. Don't overpress. Otherwise, you brake before the finish. So we need to try and finish now. Now use the brain.
We want to see number 31 on top of there.
Thank you so much. No, we'll try our best.
The power stage, we'll see what we can do. We'll probably drive faster in the power stage. But as for the 9 kilometer, I think we'll just take it a bit easier now. We've come towards the end of the rally now, so no need to show or prove anything. I think we've proved enough that we are quite capable of keeping up with the faster cars.
Tumefanya mistake kubwa, tumeenda off road, tumebend sasa nini control arm, lakini tumelock nini diff, afu tume crawl. Tumesema bora tumalize kuliko kukata tamaa. Atakuwa nishashuka sana sana, nimepoteza muda mwingi sana, lakini hizi stage mbili za mwisho ni flat, hakuna break, ni flat zote.
As you can see, the radiator had a hole there.
Yeah, oh,
Yeah, so we lost the water. So the temperature went red hot here.
lost water and temperature. Okay.
So we had to now remove the bumper, try to mend that. Yeah. So the 9, at least we've got a spare radiator which we'll put on the car.
Naam, Matete, umeweza kusikia kile ambacho umezungumza madereva. Now we are back for power stage.
Yes.
And sasa tuone hapa Karan Patel atakuwa kama amevurugwa. Anataka hizo 5 point.
Yeah, anataka hizo 5 point na pia ni kwa sababu Karan Patel ni mshindani na ameshapoteza karibia mara mbili katika hii stage na JJ. Kwa hiyo
Atataka kuprove kwamba no, I'm the best one.
kwamba hamna pale ilizima gari bahati mbaya na the other way around ilikuwa ni kwa sababu tu ya qualifying, lakini anataka kuprove kwamba now I can beat JJ katika R5 versus R4 kit.
Naam, unaweza kuona hapo chicken hizo kidogo anakuwa na nidhamu, anapunguzwa, anakuwa hold kidogo.
Discipline, kwa sababu otherwise stage itakuwa fast sana, alafu risk inakuwa kubwa ya.
Very fast. Yeah. Itahatarisha. Angalia Karan Patel.
Full throttle. Anazunguka mbuyu. I mean, wanasema Hunt Hill.
Unaona?
Kichuguu.
Wewe.
Toto moto on fire. Oh.
Ah, kudadeki. Hiyo ndo kusikia kuvurugwa ndo huko.
Ah.
All the way from Kenya, the defending champion Karan Patel with Tausif Khan.
Kaamua kuzipita chikeni kwa staili nyingine.
But tutajuana huko mbele safari. Cheza vizuri. Change line. Cheza vizuri sana. Oh, amezima tena.
Oh.
Second mistake.
Ah, oh my God.
Second mistake.
JJ is coming. JJ is coming.
Still there.
Bado yuko pale.
Gari ime half spin.
Same same mistake kama alivyofanya kwenye stage iliyopita ya NMC kilomita 3, na sasa hivi gap la JJ linazidi kuwa close kwenye E circuit kwa sababu JJ ana penalty nyingi sana.
Yes.
Yeah, kwa hiyo tunaongelea tu hapa kwenye hii power stage.
Hii ni power stage. Tuone wanakwenda kumaliza. Nani anamaliza wa kwanza ama bana anaweza sitoboe, lakini show ametupa na shughuli hiyo. Imenyoka. Sema imenyoka. Haya, chicken hiyo.
Okay. One last
Wow.
into 5 finish.
Potgieter amemchapa tena.
Once again. Hey! Okay.
Pale alipozima.
Pale pale alipozima.
Otherwise wangeingia pamoja.
Otherwise ingekuwa tough, ingekuwa tough competition, ingekuwa tough stage.
Wanasema kwamba hakuna kisingizio kwamba gari ilizima. Umechapwa.
Umechapwa, umechapwa, unalipokea, unalibeba.
Unalibeba. Unasema okay. It's my mistake. You win. Unampa mkono mwenzako. So Power Stage amechukua JJ Potgieter.
Yeah, ndo hicho ambacho. Yes, JJ Potgieter
Amebeba 5 point.
amechukua 5 point, 4 point na zingine zinabakia hazina mwenyewe.
Karani akiwa amechukua 4 point. Nyingine hazina mwenyewe. Wacha tuangalie kwenye loko. Kati
Ya Mohamed Essa na Notorious au Kyle Latif.
pamoja na unaona gari Evo 9 imeiva.
Mbona kwenye dust haja lift off, eh? Ame put down the
Visibility iko vizuri. Unajua visibility ikiwa sawa sawa. Umeona line hiyo? Kama unacheza PlayStation.
Switching lines, full throat.
Kuja kwenye chicken. Oh, hey. Abidesa naye alichokizungumza na anachokifanya vitu viwili tofauti.
Tofauti. Yani anasema
Ana kitu cha kuonyesha.
ana kitu cha kuonyesha yani, lakini ana balaa analofanya hapa ni kubwa.
Kwamba hataki kuharibu gari, ana kitu cha kuonyesha, yani kwamba ameshamaliza rally yake, lakini nini anakifanya hapa? Still anahitaji hizo 5 points.
Yes, anazihitaji 5 point kwenye championship, zitamboost na zitampa
Wewe.
Oh my, jump hiyo, first jump.
Hiyo cosmetics.
Anaenda kwenye chicken ya mwisho. Time is click.
Hiyo cosmetics lazima iimbe.
Lazima.
Imekuwa ni mud flap. Badala ya kuwa cosmetics imekuwa ni mud flap.
Imekuwa ni mud flap, yes.
Naam. Wako kwenye line ya pili kila mmoja. Nani anakuja vizuri, nani anamaliza kwa kwanza katika hii stage. Kumbuka tuko katika power stage sasa.
Yes, tupo kwenye power stage na tunaweza kuona Kyle Latif and Mohamed Essa wapo ndani ya stage na wanamalizia lap yao au hit yao ya mwisho ya kuweza kuona nani ni nani anaondoka na 5 points hapa.
Here we go. Another turn.
Anakuambia yes, anakuambia yes iwe. Yes.
Amemaliza Mohamed Essa. Mohamed Essa amemaliza full dusty.
Full dusty.
Kai Latif ameachiwa vumbi.
Kyle Latif is nowhere. Kyle Latif haonekani.
Ndo anakuja.
Amemwacha.
Amemwacha gepo, amemwacha mbali sana.
Anakuta vumbi lenyewe lishapoa. Na vumbi lishapoa. Mashabiki bwana.
Yes, iwe Shabil akiwa na
Mashabiki wana kiana seti.
Gomez, young boy, 15 years.
Kwa hiyo Mohamed amesarenda. Wewe waga na mambo ya seti hayo. Yaani seti ni kama vile ana seti gari yake.
Yani kila muda gari yake ipo kwenye setting.
Cheza vizuri seti Gomez. Mitsubishi Evo 10.
Wow.
Matete, kama ni wewe ungependa uanze line gani? Line ndefu ama line fupi?
Ningeanza nianze line ndefu
Ili umalize na short one.
ili nivalie na short one.
Lakini short one hapo unavomaliza una right two hapo.
Yani kwamba biashara ni asubuhi, kwa hiyo nimalize na ndefu alafu ile ngumu ile
Uone kama ukija unakuja na flat out, yani uibandike yote.
si ndio nakuwa tayari nimesha recover. Yani hapo cha msingi ni kurecover kama nimefanya mistake kule.
Naam. Kazi iko, anaweza akakubali ama kutokukubali.
Yes. Kazi ipo kwelikweli.
Chukua jump ile.
Shabil naye anasema sio kinyonge.
Inaitwa soft jump. Changing line ama switch line. Kwa ame switch line anakuja kwenye line nyingine.
Anakuja kwenye line nyingine. Hii ndo tunasema ndo tight, si ndio? Au fupi.
Yeah, the short stage.
Shabil is very good. Mimi ningependa nione akiwa kwenye gari yenye nguvu zaidi, nione actual pace yake kamili.
The way he talk, that the way he drive.
Yes. Unaweza kahisi anaongea rahisi hivi, eh?
Yes, and the way he talk na ndio driving yake ilivyo.
Ndo hivyo, ni kweli kabisa. Wanasema usiwe na maneno mengi wakati kuendesha.
Yeah, very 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 flamboyant driver.
Usiwe na maneno mengi afu kuendesha sifuri. Hakikisha maneno yako yanaendana na driving yako.
Yanaendana na vitendo vyako na driving yako.
Hiyo ndio inatakiwa. Na Shabil ana maneno kweli.
Hatari.
Kwa hiyo driving yake unaweza kuona kweli ni driver kweli.
Wewe. Hey.
Wow.
Angalia, ona.
Perfect. Mimi kwenye hiyo gari mimi simdai.
Amemaliza. Amemchapa.
We seti. Seti yuko wapi?
Sikiliza yes kwanza. Namtafuta seti wakati watu wanazungumza masuala ya yes hapa.
Sasa hivi tuko kwenye yes, wewe tunatafuta seti.
Namtafuta seti, haya huyo hapo anamaliza.
Hiyo gap hiyo ni kilomita.
Mpaka amalize chicken ni leo.
Nafikiri gari ina shida.
Gari na shida.
Itakuwa gari ime give up.
Ila amemaliza.
Ila amemaliza.
Yaani gari na shida lakini amemaliza.
Amemaliza kweli.
Gari haiko sawa. Nafikiri kuna shida. Ame overdo ama whatever. But so far so good. Cleven Gomes pamoja na Mayur Patel
Tuone Gomez Racing akiwa na Mamba Racing. And 10, I mean Evo 9.
wanasema Acid Boys. Acid Boy akiwa na Mamba Racing.
Ngoja tuone Evo 9 versus N14. Nani ni nani?
Unajua Clevin ni kama hayupo hivi.
Ndio hicho yani, ni low key fulani, lakini
Lakini kuna time ni kama vile ameamka, ni kama anapotea usingizini.
anaamka anaonyesha kitu fulani hivi afu anapotea.
Yes.
Na katika timu naona Seti amechukua nafasi ya Clever Gomes. Yani wakati Clever Gomes ana race, yani ile energy nini yote imehamia sasa hivi, imehamia kwa Mayu, barabara yote yake.
Kuchoka.
Unajua ndo stage ya mwisho.
Hapo wanasema ile endurance inapungua.
Kwa hiyo
Hali ya hewa yenyewe unaweza kuiona hapo, joto, jua kali, vumbi, na ukikaa kwenye hizo rally car, kwenye hiyo cockpit, unajua hali ilivyo. Kwa kuna kuchoka, visibility inapotea, concentration inapotea,
yeah, concentration, yes. Notes zinaitwa unazisikia kwa mbali.
durability pia. Yaani unazisikia notes lakini hivi umesemaje hapa?
Mwili yani vitu vinashindwa kusign kiubongo na mwili, vinashindwa kuambatana.
Cheza vizuri Cleven Gomes. Mayur Patel kutoka Mamba Racing Team.
Pesi ya Mayu naweza kuona ipo standard, haipandi haishuki. Wapinzani wake tu ndo akiumba kidogo basi yeye anapata upenyo hapo hapo.
Na umemsikia alichosema kwamba wao wana maintain kwa wao waliokuwa mbele hao wana drop mmoja badala mwingine.
Na hiyo yeye ndo inampandisha.
Yes, so anajaribu ku maintain pace yake na ku make sure kwamba anapata point za kutosha. Bana, battle ilikuwa nzuri sana. Battle ilikuwa nzuri sana.
Gap sio kubwa.
Gap sio kubwa, it's just a seconds. Na ndio tumemaliza hapo kwa Power Stage. Mambo ni mazuri sana kutoka hapa Ndola, kutoka katika Zambia International Rally ama Wildcat Zambia International Rally 2024. NRC ngapi Matete?
Yes, NRC2, we are live.
NRC 2. Now, naitwa Michael Malua pamoja na David Matete. Sasa tunakwenda kwenye prize giving, lakini pia tutawasikiliza madriver wanasema nini.
I'm here as a rally explorer. I've been to Rwanda, I've been to Safari. I'm here now as a passionate rally fan. Actually, what I've realized, Patel and the other JJ are a class apart because of the cars, but apart from being with nice cars, they are skilled. Beside that, the Zambians are also very skilled drivers. We realized it yesterday at the stadiums. What I see further is to advise FIA to lessen on the rules, to allow these other cars which are not homologated or which are and do not qualify for ARC to also participate, to have bigger numbers. Like in this rally, we only had only 2 participants in ARC. That was a low number. Had it been that the rules were lessened and maybe reduced or waiver, Actually, they should waive some rules so that other cars should be allowed to participate in ARC. Maybe they should not score, but they should participate in ARC.
In Zambia, we don't have so much powerful vehicles, but we have these very good drivers. We are using these other cars. So we are trying by all means that they should be participating in these events. Yeah. Moreover, we are going to, we never know, maybe we'll get some good cars as we are going on. We get sponsorship. Yeah. So we're trying by all means that to encourage these drivers to come up with all these vehicles. Yeah.
To be honest with you, running the ARC is the most expensive thing. And I think we've been talking about it even when John Todd was the president, and now we have Ben Sulayem, that we need to change the way the ARC is being run. The biggest challenge you have running an ARC is not about the drivers who come or the spectators, but it's all about the sponsors. If you're talking about we're hosting an African Rally Championship and you have one driver from whatever country, like we have our situation, we have two, literally one from Kenya, and your sponsor was hey, but where this? So what we normally do is we engage from the word go. We make sure that we explain to our sponsors the difficulties, the challenges that we are facing, so that they are not surprised at the flag off to see only one rally driver. That way you calm the nerves of your sponsors. They will appreciate the little you are doing. And also there's a question of engaging government. You know, we are not like Kenya. Kenya, they are lucky because Kenya and Rwanda, especially Rwanda, they are lucky that Rwanda, they get a lot of support from the government. Kenya, the same, they get support. But most of the countries, Tanzania, Uganda, Zambia, Burundi, and name them, we struggle to raise the sponsorship from sponsors. So the only thing, engage them early and make sure that if they are on board, you know that they're on board and you can host it. Than at the last minute you start canceling an event when everyone, especially the drivers who are the major stakeholders, getting disappointed here. So we have these three combinations that have made this event very, very unique. And especially with you people coming from Azam to cover us the way you are doing, we are honored that you see we are marketing our country through motorsport, what we call through motorsport tourism. May the good Lord continue to bless you, to continue to give you more prosperity in terms of business, so that you're making money to come and support, not just Zambia, but support the ARC as Africa.
It feels like we've done the Dakar. Everything that could go wrong went wrong, but we are happy. I think this is quite a strong car. It's just unfortunate that we've cooked our heads now, so if you just try to go above 8, the temperature shoots to red. Yeah. We just said, look, whether we finish, if we finish last, we are better than DNF. So we said, let's try to fix. We had to remove the bumper to squeeze the pipes on the radiator so that the water stops leaking. Eventually, it held. The sponsors, partially we are self-sponsored, so a few people put a little bit money here, there, and yeah, but we don't have a major sponsor. As you can see, our car is plain.
Yeah, it's clean, yeah.
Yeah.
But it's open for the sponsor.
Yeah, we thank also Gomes Haulage for giving us a fuel, which was a big sponsorship. Yeah, because the fuel alone was a big budget.
I really appreciate my team, and it wouldn't be possible without them. Yes, a rally car is never perfect. It can be perfect today. Same afternoon, a car can give problem, even though it's perfect. So for us to make it through the finish after struggling of these long stages, I'm only grateful. God has helped, and my team and myself and my navigator really did a good job. My navigator, first time navigating, but amazing. Not a single mistake. It's like he was navigating his whole life. No, it went well, because I was shocked myself. I raced 7 years ago, and I was a beginner then. Then I stopped, and then I made a GC10. In 4 weeks, we got the car ready. It was just a shell 4 weeks ago. So in 4 weeks, we made it from zero to a running car. So I was not, I was thinking I won't finish because it's a new car, gives some problems as you have to drive and see. So I had no testing time, I had no practice time. So I just got the car ready and came and raced.
It was very good today. We fixed the problem we had yesterday. Yesterday we blew the turbo, so we lost a lot of time. We lost maybe like 10 minutes, I would say. And then for the stadium, we were about maybe 40% power. We managed to use the time we had at night to prepare the car for today's run. And I think we did very well today. We had no issues except for a little bit of brake fade. So we don't know what number we finish yet, sorry.
But I think we did okay.
Well, siku ya kwanza ilikuwa nzuri kwetu, qualifying stage tulipata position nzuri qualification. Lakini siku ya pili pia ikawa vizuri, tumemaliza podium namba 3. Sunday ndo ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu Sunday tulifanya ile stage ya kilomita 33, alafu tulivyofika kona ya mwisho brake zilienda, tumeshindwa kukunja, kwa hiyo ikabidi tuende straight, tukagonga tree stump, control arm ikabend. Kwa hiyo ikabidi sasa tu crawl mpaka tumemaliza two stages na control arm ambayo imebend na tairi imepasuka. Tumeshindwa kuweka tairi mpya kwa sababu ile arm ilikuwa imebend, kwa hiyo tairi ilikuwa haifiti. Kwa hiyo ikabidi tu crawl mpaka tumemaliza.
Day one, obviously all those things happened, but day two was good. It's the first time in a while that this car is actually finished. Even with Dad, he hadn't been finishing with this car, so it's good to actually have a finish on the CV. We almost didn't finish. The last stage, the fan belt came off the engine, so the car went over, it was overheating, and we lost power steering. We had no power steering, so that's why it was so slow in the Twapia stage, but we were going for power stage. But yeah, it was quite eventful, quite nice, good experience, good learning curve. I think it was good seat time for us as well on the left hand. I feel like I've gotten fairly used to it. And yeah, it only goes up from here.
We just paced ourselves throughout the whole race, trying to keep the competition at bay the whole time and not doing more than what is necessary. So also today, we wanted to compare how the B13 class is compared to the R4 and the R5, and we can safely say that our old car can keep up to the R4, but the R5 is a bit beyond our reach. No, I am currently out in retirement. I've just come for a one-off event just to show my face again and then go back into retirement.
You always walk away with the big trophy.
That's the whole point. People should still remember you.
Yeah, we would say today went better than yesterday. Spectating wasn't our thing. Starting off this morning, I think all the other guys had a little bit of advantage driving yesterday. So our first stage was a bit of go and stop and go and stop. So to get the rust off, and from there on, yeah, we start getting the pace, and we enjoyed the race. It was nice. It was nice today to chase down Karan and see what a car can do, comparing what to R5 to R4, R5. So yeah, I think we've got a compatible car there. Yeah, I think it's compatible to the R5. It's actually the same car. I think doing it without, how can I say, tuning it or more, but it's on the same pace. So I think it's just a driver, and Karan were the better driver today. Especially, like I said, at in the advantage of driving yesterday. So, but I think the car is on pace. So I would like to join next year again.
Look, I really enjoyed the stages and it suited our car 100%. I just hope that we could get day one in as well. So that would have been a nice, fair comparison for us between Karan and the R5. And obviously we missed big time out on seeing Hamza and Jasmine Gat out here, because then would have been a proper fight with all the big guys in African rallying at this on the current scene. So hopefully, if all goes well next year, we can take on the guys and it's an equal fight and then gloves off. Eh? It's very similar to what we have down in South, what we had in Zambia. The terrain, the surface is very similar to what we have in certain parts, and running between the trees is very similar to other parts again. I would say on par with what South Africa has to offer, and in fact, we should actually be looking at an international championship where we've got the best of South versus the best of Zambia yearly competition, and I'm looking forward to that.
Event overall winners. You got to take a wild guess. Ladies and gentlemen, Khan Patel and Tausif Khan.
Okay, day one was, let's say day one was Friday, just a bit of qualifying, practice qualifying. Then Saturday, day two, JJ's car refused to start, so I think he missed the whole day, and that's unfortunate for him, but it gave us a big, big lead in the ARC standing for the rally. So I think even going into Sunday, then, okay, JJ made some changes to his car, and he wanted to try and see what we have against him. So We also decided we'll push a bit extra now that we have some competition. And yeah, it was still a good day. I think we've won most of the stages. So no complaints. Third win in Zambia, 3 in a row, so hat trick. Yeah, the 3 kilometer, you mean at the club? Yeah, we made a few mistakes there, so. But in the club, it's really hard on the tires, so we weren't pushing too hard because the tires, they were wearing out really fast, and we were trying to save our tires, save some money, so we have some tires for the next rally. Yeah. So yeah, 3 kilometers, we weren't really going as hard as possible, but the rest of the stages, yeah, you can say we were trying to push. To my fans, obviously, thank you very much for all the support, and hopefully we made you proud. To my sponsors, the biggest sponsor being my family, of course, and Red Bull and KCB and the rest of the companies that sponsored our car this rally. Thank you so much, and we won, so hopefully you can be on board for the next one.
Naam, mambo ni mazuri sana hapa Ndola, mambo ni bang bang. Tunasema kwamba tumemaliza ile power stage. Tumeweza kushuhudia ile battle ya head to head kati ya Karan Patel na JJ Potgieter. Kile ambacho kimefanyika hapo, unaweza ukajiuliza Karani huyu huyu tunayemjua ama kwa sababu gari ilizima pale, lakini no, mistake ni mistake. Lakini mwisho wa siku game imekwenda hivyo, imemalizika. Karan kwenye ARC alikuwa anashindana na time yake kwa muda mwingi, naweza kusema hivyo, pamoja na challenge aliweza kuipata. Tunamaliza hapa baada ya kupata kuona zawadi zikiwa zimetolewa hapo na washindi tumeweza kuwaona. Matete, tumalizie tu kwa kile ambacho kimefanyika hapa Zambia katika mashindano haya ya Wildcats Zambia International Rally.
Yes, sir. Yes, kiukweli kitu ambacho kimefanyika ni kikubwa sana. Tumemaliza event salama na imekuwa yenye mafanikio sana. Performance ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa na entry chache za ARC, lakini NRC walikuwepo, lakini ushindani au yani ulitosha kabisa kuonyesha kila mtu pace yake. Na watu hadi wana overshoot, watu wanaenda wanatembelea limu tairi tatu. Hiyo yote kwamba kila mtu anataka kupata results. Yes, tulianza day one, day one ilikuwa nzuri, ingawa tulipoteza stage ya kilomita 29 kwa sababu ya bushfire na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo havizuiliki kwa wakati ule, lakini organization, team chini ya Deputy COC Leroy Gomes na washirika wengine walifanya jitihada kuhakikisha kwamba event inaendelea katika stage ile. Yes, iliendelea na watu walifanya vizuri sana. Kwa hiyo technically day one ilikuwa ni proper sana na kila mtu alienjoy. Karan hakuwa na upinzani sana baada ya JJ gari yake kushindwa kuwaka siku ile kutokana na alternator na vitu vingine vyote vilikuwa vifanyi kazi, lakini alirudi na akatupa show.
Na leg 2 ambao ni leo pia tumeweza kushuhudia stage moja ikiwa cancel, stage ya kilomita 33 wenyewe naita Fisenge, karibu na maeneo ya airport. Ni moja kati ya stage ndefu, very tight stage, ina forest, miti ya kutosha. Ilikuwa ni shughuli moja nzito sana. Baada ya hapo akaenda kwenye 9 km ambayo ni open stage kidogo, ina technical kidogo, alafu tukapiga ile pale circuit ile ya Ndola Motor Club head to head mara tatu. Shughuli ilikuwa nzito, alafu tukaja kupiga power stage. So tumepata burudani nzuri, lakini pia tumeweza kumsikia Uncle Sam, yeye ni president wa Zambia Motorsports Association, lakini pia tumeweza kuwasikia wadau wengine, hata tumeweza kumsikia pia vice chair wa klabu ya Ndola akizungumza vile vile, akina Leroy pia tumeweza kuwasikia, madereva tumeweza kuwasikia. So ni package ambayo imekamilika kutoka hapa Ndola. Kikubwa ambacho nini ambacho unaweza kawaambia ambacho sisi tumekiona wao hawajakiona?
Yes, kikubwa ni kwamba event imefanikiwa. Event imekuwa kubwa tofauti na vile ambavyo tumetegemea. Performance, arrangement, organization yote tumeona teamwork ilikuwepo na safety pia ilikuwa ya hali ya juu. Kurun night stage sio mchezo katika ile exhibition ambayo ilibidi kufanyika. Ina maana marshal na safety yote ilikuwa imezingatiwa. Na kingine pia msukumo umekuwa mdogo katika ARC, lazima tuseme ukweli. Numbers zimekuwa chache, dropouts zimekuwa nyingi. Nafikiri kuna kitu inabidi kifanyike kutoka kwenye klabu, kutoka kwenye association au federation kuhakikisha kwamba wanahakikisha hizi event zinafanyika. Kuna namna ya kuweza kufanya Uncle Sam Ameelezea vizuri waliwezaje kufanikiwa hadi kusogea mpaka hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana na hata Tanzania pia wanaweza kufanya hivyo wakijipanga, wakiweka vizuri miundombinu yao na arrangement zao, management yao, basi kila kitu tunaweza na event inaweza ikafanyika.
You know what, Matete?
Yes.
We have a lot to talk. We have a lot to talk na muda wetu hauturuhusu. Tutaangalia, tutatafuta siku tupige story, tuangalie ARC hizi ambazo zimefanyika na ambazo hazikufanyika kwa sababu gani na mipango ikoje. Tuna refer katika hizi ambazo zimefanyika, tutazungumza challenge ambazo zimekutana katika hizi rally ambazo tumepita na nini the way forward. Mimi naitwa Captain Mike Malue. Kushukuru sana mtazamaji wa Azam TV, mpenzi wa kula vumbi wa Racing Show. Thank you, Matete.
Yes.
Tuna vitu vingi vya kuzungumza kuhusiana na ARC. Tumeona challenge Uganda, tumeona challenge hapa Ndola katika Africa Rally Championship. So kuna vitu vingi vya kuzungumza and I think we'll find a time tukae chini tuviguse guse ili event zinazokuja hizo tuone namna gani ambavyo tunaweza kuzifanya. So thank you very much. Thank you, Ndola Motorsports Club. Thank you, Leroy and your teams. We really appreciate. Kwa sasa sina la ziada, ni kuache tu na vipindi vingine vinavyoendelea Azam Sport 3. Sisi watu wa Racing Show hapa Ndola tunasema big up to you all. Ciao, Captain Mike Malue pamoja na David Matete.